Unaifuata Sakata TV kama nilivyokuahidini hapo jana na juzi kulikuwa ibada kubwa kwa mara ya kwanza, na ibada hiyo iliweza kuhudhuriwa na watu wengi, lakini sababu ndiyo hii mnayoiona mbele ya runinga, mbele ya kiona mbali. Tuko na mgeni katika kipindi chetu cha leo kwenye Sakata TV ni Mheshimiwa Sheikh Abdul Hamid kutoka Sweden, lakini Sakata TV imemfuata mpaka Uholanzi. Sheikh Abdul Hamid, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh maghfiratuh.
Sheikh Abdul Hamid, umetoka kufanya ziara yako ya siku nyingi tu. Nataka uniambie mafanikio gani umepata katika jamii ya watu kutoka maziwa makuu, yani East Africa, wazungumza Kiswahili hususan Warundi na Wanyarwanda.
Kwa kweli nimewakuta Waislamu wako wengi na wana harakati tofauti katika hizi nchi, na nimefurahia kwa kweli harakati zao. Sema tu na nitawaomba wazidishe kidogo, maana pako kama kitu cha kusinzia, pako kitu cha kusinzia, inabidi pawe mwamko zaidi, pawe mwamko zaidi.
Abdul Hamid, ungali mdogo, lakini majukumu umeyavaa kama joho, nitasema ni majukumu makubwa. Ukiona maswali mbalimbali yanakuja kwako na ukaona vile vile jamii ya Warundi, Wanyarwanda, Watanzania, Wakenya, hususan Waislamu wanazidi kuteremka, unaweza kutupa machache tu, kazi gani nyinyi mashehe mtaifanya ndoa zisiporomoki, watu wasitafarukiani, na kazi gani mtazifanya wanadini waweze kupewa nafasi yake, kwa maana hawapo, utazani ni samaki zimekauka ndani ya bahari,
Kwa kweli sekta hiyo ya kuhusu ndoa nyingi kuvunjika, kwanza sekta nzito imeanzia sehemu ambapo ni sehemu nyeti, yani katika hii hali ambayo tunaiona huku inaingia katika ile regle ya Waswahili, kaida ya Waswahili isemayo kwamba uchumba ulioharibika ni bora kuliko ndoa yenye mgogoro. Kwa hiyo watu, kuna tatizo hapa kuanzia kwenye kwa watoto, yani hii hali kwenye msingi, na kuwatupa watoto ni janga ambalo litaendelea na miaka nyingine italazimika ndoa zisizo zinasimamia hata mguu dakika ndogo zitakuwa zinasunda nyingi.
kwenye msingi huko chini
Kwa hiyo inabidi watu kujihitamu na watoto sana, kuwafundisha dini na kuwafundisha Qur'an na kuwafundisha mambo ya Allah na kuwafundisha akhira, maana katika hizi nchi kukumbuka akhira ni kitu ambacho kimeanza kufa hasa kwa watu wakubwa. Kwa hiyo inabidi watu wawai watoto wasomeshe, inshallah ndoa za baadaye zitakuwa hamna hii hali ambayo tunaiona. Pia tena kitu kingine tumeona watu wakubwa hawafati madarasa, wanakimbizana na dunia na kazi, madarasa hamna, wanakimbizana na pesa.
na dunia pesa.
Hilo ni janga litawaangukia rijal wa nisa, na lishawaangukia wanaume na wanawake, itakuwa ndoa zitakuwa ni hivyo daima, wallahu almusta'an.
Mpenzi mtazamaji unafuata Sakata TV, ni usisahau kusubscribe leo tu katika masuala ya dini, lakini wengi msituelewi vibaya, ni katika hali ya utamaduni, burudani na maendeleo. Lakini mwenyeji aliyeweza kupata fursa ya kumwarifu hapo Uholanzi, niko na Shekhe Juma. Bwana Jimmy, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fikra gani imetoka mpaka muweze kumwita shekhe? Je, hapa kuna mashekhe?
Na bismillahir rahim, ni kwamba tunashukuru sana, tunafurahi. Fikra imetoka kutokana na kuwa heshima ya shekhe na heshima ya mwanaelimu, kwa sababu Mtume anatuambia katika kumheshimia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, heshimieni wanaelimu. Kwa hiyo katika kuheshimia wazee, heshimia na wanaelimu akiwemo mwenye kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shekhe alipotuambia atakuja kutembea katika sehemu hizi za huku kwetu, nchi ya Ufaransa, Belgiki na Uholanzi, tukaona hatuna njia nyingine pekee ya kumkaribisha isipokuwa katika mfumo wa kufanya yale ambayo huwa tunafanyaga kila wakati, masala mihadhara, tumkaribishe kwa uwanja wake, kwa muhadhara.
Na kufanya muhadhara.
Yani kila mtu anasema Waarabu, atul qausa bariha, mpe mshale mchonga mishale.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukasema tumkaribishe katika hiyo mfumo huo.
Lakini bora naona watu hawakuwa wengi kama ile mihadhara mlikutwa mnaitayarisha. Kumekosa nini au ilikuwa tu ni katika midamu yuko hapa katika ziara ya maeneo ya bara la Ulaya katikati, kwa maana iko Skandinavi, ndio mkaamua mumwite kama vile walivyomvumba Waislamu Brussels.
Na ni kweli watu hawakuwa wengi sana, lakini sababu ni kama tatu nne. Sababu ya kwanza ni kipindi cha livu, wengi wameondoka kwenda vakansi livu.
Ndio.
Na sababu ya pili muda ambao tumepangilia ni muda kidogo mfinyo kwa wale ambao wanatumika usiku na wengine wanaamkia asubuhi watoto shuleni.
Kweli.
Na sababu ya tatu nyingine ni kwamba tulipata uhakika wa huu muhadhara tumechelewa kidogo, kwa sababu palikuwa pako zingine programu zimeingilia kubuki na kujulisha watu kubuki fasi.
Yani kubuki nafasi, ndio
Kwa hiyo haya yote na kujua tutajipanga vipi logistics na mikakati yote, haya yote yalichangia watu wengi wakawa hawakuweza kuhudhuria na wamesikitika, wa ila tunawaahidi ya kwamba inshallah shekhe sio mara ya kwanza wala sio mara ya mwisho, tutamwarifu sana na mihadhara itafanyika kwa wingi na watajumuika kwa wingi.
mikakati. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji uliokuwa unafuata Sakata TV, siwezi kuing'oa nanga pasipokuwa nimeweza kumpa fursa shekhe anaambie kwamba mafanikio amefanikisha, yani kama vile Wafaransa watasema les objectifs atteints, yani malengo umeona kwamba yamefika.
Tunataraji kwanza malengo makubwa ni Allah tupe thawabu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba Allah awe amekubali, kisha na insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala matunda yanaanza kuonekana kidogo kidogo, na tunataraji baada ya hapo pawe misafara mingi ambayo itasababisha matunda yaonekane wazi wazi kana kwamba yamekomaa mpaka yameanguka chini.
Naam, na unafuata Sakata TV mara kwa mara, tupe maoni yako.
Kwa kweli nafuata Sakata TV baadhi ya nyakati.
Ndio.
Kuna vipindi ambavyo naonagaonaga vya wale madada zetu na wengineo ambao wanafuatiliwa habari zao.
Ndio. Mashallah. Ndio.
Ni kwa naona kama zingeboreshwa zaidi katika kuwa nasihi na gisi ya kuwafuata, maana kuna wakati wanakuwa kwenye hali ambazo ni nzito na hali ambazo zinaweza zikaamsha vilivyolala.
Mashallah. Ndio. Na asante. Huyo ni shekhe na ndio kauli zao. Sisi Sakata TV tulitaka kuwaonesha hali halisi inayojiri Ulaya, na ndio maana hatukuwasahau mashehe. Kwa hiyo shekhe, unatukaribisha Skandinavia
Naam, nakaribisha sana kabisa kwa moyo mkunjufu, karibuni.
na Burundi lini?
Insha Allah Allah tuwafikishe mwaka kesho, Allah tuwafikishe.
Kwa maana shekhe, unajua kama unafuatwa na dunia nzima.
Allah kwa kweli subhanallah, namuomba Allah isiwe ni mtihani kwetu au kutaka kutupa kamba ndefu kutuadhibu.
Ndio.
Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna umli lahum inna kaidi matin. Allah anasema kuna watu hapa kamba ndefu wanaona kama umefaulu, kumbe tutatuadhibu.
Maskini.
Allah tuna amin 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 amin.
Mungu akurahisishie usiingie katika hiyo kamba. Ana.
Iwe ni kheri kwa Allah ametutakia, na iwe ni thawabu kwa Allah ametutakia, na iwe kwake tuko sehemu kubwa, sehemu nzuri, ndio la muhimu sana.
Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Bahame na tukimfuata huku Holanzi, na tunatakia kila la kheri, hususan Sheikh Juma aliyompokea ndugu yetu Mheshimiwa Sheikh Abdul Hamid, na nikiwaambia kwamba mawaidha aliyotoa kwa kweli aligubikwa na kile tutachokiona mienendo ya Waislamu barani Ulaya. Tunakutakia kila la kheri Sheikh.
Amin amin amin.
Waambie subscribe kwenye Sakata TV bwana.
Bila shaka inakuwa ni vizuri sana kwa sababu wanaweza kupata faida tofauti inshallah. Naam, barakallahu fik.
Asante. Na hapa ndio nawatakia kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.